Testing 1 2 mic testing. All right. 1 2 mic testing. Testing testing 1 2 mic testing. Tunakuja kuianza design moja tena kabambe zaidi ambapo tunakuja kumpata jitu kwa jina la Rington Apoko, ambapo Rington Apoko amejitokeza kwenye mitandao, ndugu kaka mpenzi mtazamaji. Right. Amekuja kujitangaza na akadai ya kwamba kwa wanafunzi wote ambao wamefanya KCPE hapa nchini Kenya. Amekuja, sikiza, sikiza ndugu kaka mpenzi mtazamaji, sikiza ndugu kaka mpenzi mtazamaji, right, sikiza na usikize vizuri zaidi. Hapa kuna jitu kwa jina Rington Apoko. Wengi wanamtambua Rington Apoko kuwa kama mwimbaji wa gospel ama ukipenda manager, ama ukipenda basi manager wa gospel ama ukipenda chairman wa gospel, ukipenda huyu Rington Apoko ama ukipenda chairman wa gospel, chairman wa gospel. Sasa chairman wa gospel amedai ya kwamba amekuja kutoa zawadi, na zawadi ni kumsaidia ama kulipa school fees ya wale watoto ambao watashinda, ama yule mtoto ambaye atakuwa na marks ya KCPE marks kuanzia alama ya 350. Huyu Rington Apoko amedai ya kwamba atamlipia school fees kwa mtoto yule ambaye ataweza kupata marks 315, not 50. Alright, huyu Rington Apoko sasa. Rington Apoko amejitokeza na kutamba kote kwenye mitandao na kudai ya kwamba ataweza kulipia mwanafunzi yule ambaye alifanya KCPE, yani ambaye alimaliza darasa la 8 na aliweza kuwa na alama ya marks alama ya marks ya 315. Huyu Rington Apoko atamlipia school fees kwa bure na ako tayari kumsaidia huyu Rington Apoko. Lakini ndugu kaka mpenzi mtazamaji, wacha niwaambie sio wengi ambao wamedunda kwenye alama 315. Watoto wamekuwa mang'aa, watoto wamekuwa mang'aa, ndugu kaka mpenzi mtazamaji. Umalaya umezidi, umalaya na nini umezidi bana, umalaya na usharati umezidi. Unakuta katoto kadogo, katoto kadogo manzi, katoto kadogo, yani katoto kadogo hata kujui mwanaume kanaenda kusema ati kana chati. Oi, kuchati. Mliambiwa na Rose Muhando kwamba kuchati Facebook, Twitter imekuwa ndio hukumu. Mtahukumiwa na nini? Wale wanafunzi ambao wamekuja kugonga hapa duniani wamekosa alama 315 manze, wamekosa sio wengi, na Rington Apoko amejitulia kusaidia makosa. Je, atatenda nini wala atafanya nini? Makosa.